Chama, upande wa serikali, viongozi wetu wa dini, ndugu zangu wote, familia na waombolezaji, mimi niko hapa kwa maneno machache sana.
Alafu mimi mbona nipige picha.
Jambo la kwanza nitoe pole kwa familia ya ndugu yetu Hassan Mwambokela pamoja na ukoo. Jambo la pili nitoe pole kwa wananchi wote wa kata ya Nkokwa ambao Mheshimiwa Mwambokela alipata dhamana ya kuwa diwani mwakilishi kutoka kata Nkokwa. Lakini pili nitoe pole kwa Chama cha Mapinduzi ambacho kilimpa dhamana katika nafasi ya kugombea nafasi ya diwani Chama cha Mapinduzi ngazi ya kata pamoja na wilaya na taifa kwa ujumla. Ndugu zangu, mimi naongea kwa niaba ya halmashauri ya wilaya Kyela ambaye inaitwa Katule Godfrey Kinga Mkono. Nipata dhamana ya wenzangu kupata nafasi ya kuwa mwenyekiti wa halmashauri, kwa nazungumza kwa niaba ya madiwani pamoja na wataalamu wote kwa ujumla. Ndugu zangu, Hassan Mwambokela amefanya kazi kama mwakilishi kuanzia 2015 mimi nikiwa diwani, lakini tukiwa tunaongoza na mwenyekiti Anta, Daktari Anta, lakini baadaye akapata dhamana tena ya kuwa mwakilishi katika nafasi ya diwani mwaka 2020, tumeanza naye majukumu, lakini 2022 na 23 waheshimiwa madiwani walimpa dhamana pia ya kuwa makamu mwenyekiti kwa nafasi yetu katika halmashauri. Ukitaka uelezee mazuri ya Mheshimiwa Mwambokela muda hautoshi, lakini kilichobakia sisi kama diwani tutamkumbuka kwa mambo machache. Moja, Mheshimiwa Mwambokela alikuwa kama liko jambo lolote linalohusiana na maslahi katika halmashauri yetu, alikuwa hawezi kukubali kwa sababu hakujaliwa kuongea pembeni. Moja moja, mbili ilikuwa ni mbili. Jambo la pili ambalo madiwani tuendelea kumkumbuka ndugu yetu Mwambokela ni miongoni mwa watu ambao walijaa hekima na busara kubwa sana. Alikuwa amekuwa na ungwana, hana makuu, alijua kucheka na kutania. Lakini kwa kuhitimisha, kwa sababu msiba huu na nimepata masikitiko makubwa sana, mimi kama mwenyekiti wa halmashauri ambaye mwenzetu ndo amekaa hapa, watu wanakuja kuzungumzia umeme, kuzungumzia maji. Ndugu zangu wananchi wa Kyela, jambo hili limejenga kama kasumba sana ndani ya wilaya yetu. Tumeondoa utu. Ukitaka ujue mambo haya, muulize mke wake. Ukitaka ujue uchungu wa Mwambokela kwamba yuko hapa, uulize watoto wake. Hebu tufike muda tujae uchungu kwenye misiba kuliko kutafuta umaarufu wa kupigiwa makofi. Yaani sizungumzii chama chochote, iwe demokrasia, iwe chama chochote, CCM, kafu, tufike muda Mungu atupe hekima ya hofu ya Mungu. Wakati wa maziko, ibada zikianza, toa salamu za pole, inatosha. Kama unaeleweka, tufanye siasa nje. Lakini Kyela imekuwa ni desturi, alafu wamefika watu wanatucheka mno. Aliwahi niambia mtu mmoja, alihudhuria msiba mmoja, yeye alitokea Moshi. Akasema, Katule, hivi kwenu mko hivyo? Yaani mtu kufa kwenu ni furaha? Yaani sisi mtu akifa tunajiandaa sasa kwenye msiba ule tukapige maneno. Hebu turudi katika misingi ya imani ya Mwenyezi Mungu. Mungu atupe imani ya upendo na moyo wa kuumia anapopotea mwenzetu. Ndugu zangu, sisi kama halmashauri, kwa sababu mheshimiwa diwani aliyekuwa diwani kwa mujibu wa sheria, lakini pili taratibu za kumsindikiza na upendo, kuna taratibu ambazo zipo kisheria, lakini zingine tunazifanya katika hali ya ubinadamu katika kumsindikiza mwenzetu. Lakini wakati tumekaa na familia na sisi tukaona tuwe ni sehemu ya familia ya ndugu yetu Mwambokela, ambayo kwa matumizi baadhi ya vitu ambavyo tumechangia karibia milioni 3,500,000 kwa ajili ya kuendesha msiba kama halmashauri. Lakini lingine ambalo tutahitimisha hapa, tumekuwa na bahasha ambayo huko mchango uliotokana na ofisi ya mkurugenzi ambao kwa mujibu wa sheria, lakini huko mchango ambao umetokana na wataalamu ambao wamechangia katika mchango wao, huko mchango ambao umetokana na waheshimiwa madiwani. Sasa tulipopata bahasha hizi Tukasema tunatambua ndugu yetu Mwambokela anaye mama aliyemwacha katika masuala ya kifamilia ambaye ni mke wake, tukasema naye tutampa bahasha. Lakini pia tukasema ndugu yetu Mwambokela amemwacha mama mzazi ambao wakati huu anaendelea kuwa na maombolezo, tunaamini hawezi kuwa na nguvu ya kufanya kitu chochote, basi japo tumpe kichache kidogo aweze kuendelea kununua chumvi baada ya msiba kuisha. Lakini kwa kumaliza kwa kusema Mwambokela ameondoka katika mazingira ya kazi. Sisi kama baraza la madiwani tumejifunza kitu kutoka kwa Mwambokela, lakini ametuachia alama kwamba kumbe sisi kazi yetu kama madiwani ni kutumikia wananchi katika utumishi, kufuatilia miradi na kusimamia. Hakika Mwambokela umefanya yaliyo yako, kwa sababu ungekuwa mwanajeshi tungesema umefia vitani, kwa sababu historia uliyoiacha katika kata Nkokwa, barabara ile hata isipoitwa jina automatically ni barabara ya Mwambokela kihistoria, kwa sababu alifia eneo lake la kazi. Lakini maneno mengi yamesema Mheshimiwa Mbunge, kata ya Nkokwa katika uwakilishi ameondoka Mwambokela, lakini madiwani hawa matamanio na hisia za wanankokwa ambazo alizibeba Mwambokela, naomba niwaambie ndugu zangu wa Mwambokela, ndugu zangu wanankokwa, hakuna jambo litakwama Nkokwa, kwa sababu tutafanya mambo kwa kumwenzi mwenzetu Mwambokela kwa kushirikiana na wanankokwa katika maendeleo. Amezungumza masuala ya sekondari, mchakato unaendelea na wakati wote mambo yatakaa vizuri. Lakini kwa kuwa leo sio mwafaka wa kuzungumzia shughuli za maendeleo, hatutaongea chochote. Baada ya msiba taratibu zitakamilika, tutakuja kufanya mambo sasa yanayohusiana na masuala ya maendeleo. Baada ya kusema hayo, niseme Bwana alitoa na Bwana alitoa, jina la Bwana lihimidiwe. Naomba sasa mkurugenzi tuwakilishe pamoja tukaweze kutoa rambirambi.
Yes. Tunaomba tusaidie vijana kumdhibiti kijana mwenzetu.
Tafadhali pole pole.
Tusaidiane.
Pole pole. Naomba wote tusimame, wafiwa tukae. Pole sana mama, pole sana.